Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat wa bifadlihi tatanazzalu al-khairat wal barakat wa bitawfiqihi tatahhaqqaqu al-maqasid wal ghayat. Alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa azka salawati Allahi wa taslimatihi ala ar-rahmati al-muhda والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير سيدنا وإمامنا وحبيبنا وأسوتنا ومعلمنا وقائد ركبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Jalla wa Ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tunaendelea na darsa letu la kutabaruk na mwezi mtukufu wa Ramadhan, nasi tuweze kupata zile nafahati za Qur'an na tuongezee katika hii funga tunayofunga, alau siku ya kiyama mizani yetu iwe mizito. Jana tulisimama katika aya isemayo huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-samaa fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli shay'in alim. Tulisimama ndani ya aya hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba hii ardhi na vilivyomo katika ardhi Allah ameviumba kwa ajili yetu. Huwa khaliqu samawati wal ard, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Ardhi ipo kwa ajili yetu sisi. Sasa inapotokezea kwamba hatuitumii fursa hii, itakuwa ni sisi wenyewe tu tumeamua kujidhulumu. Leo tunaanza aya inayozungumza kuumbwa kwetu. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah tabaraka wa ta'ala anazungumza kuumbwa kwa mwanadamu. Qur'ani inatoa nadharia, inaweka mbali kabisa nadharia ya kumfanya mwanadamu asili yake alikuwa nyani.
Ukisogea katika aya hii utamuona mwanadamu ni nani. Na kabla ya kuingia katika aya hii na kuifasiri na kuyaona maneno ya al-Imam Jalaluddin al-Muhalla, ni vizuri tukamuelewa nani mwanadamu. Al-insanu huwa hadha al-kainu al-hayy al-muntasibu al-qama al-badi al-bashara dhu al-aqli wat-tafkir wal-akhlaq al-fadila wal-awatif al-jayyasha wal-ihsas as-sadiqa wal-mantiq as-salim wal-kalam al-fasih al-mubin. Ibtada Allah ta'ala khalqahu min tin ثم جعل ذريته من سلالة من ماء مهين. إذ خلق آدم من طين بيده ونفخ فيه من روحه وخلق منه أنثاه حواء وعلمه أسماء وأسجد له ملائكة السماء فسجد كلهم أجمعون إلا إبليس أبى. Al-insan, binadamu, mwanadamu, huwa hadha al-kainu al-hayy, ni huyu kiumbe aliyekuwa hai, almuntasibu al-qama, ambaye kimo chake kimenyoka, anatembea kwa miguu miwili, ndiyo insani. Hii inavunja nadharia kwamba asili ya mwanadamu alikuwa wa miguu minne. Almuntasibu alqama, mwanadamu ni yule ambaye kimo chake kimenyoka, hakupinda, sio kama mbuzi, sio kama ng'ombe, sio kama punda. Almuntasibu alqama ni yule ambaye kimo chake kimenyoka. Albadi albashara, mwenye ngozi inayoonekana isiyokuwa na manyoya. Albadi albashara, huyu ndo mwanadamu. Dhul aqli wat tafkir, mwenye aqli timamu na mwenye fikra. Wal akhlaqi alfadila, na mwenye tabia zilizokuwa bora, anaweza kujistiri, anaweza kujihifadhi. Wal awatif aljayasha, na hisia zenye msisimko. Al awatif aljayasha ni hisia zenye msisimko. Wal ahsasi sadiqa, na hisia iliyo ya kweli. Wal mantiqi salim, na mwenye mantiq iliyosalimika. Wal kalami alfasih almubin, na ni mwenye maneno yaliyokuwa wazi, mwanadamu anachokisema kinaeleweka. Kwa hiyo kumnasibisha na nyani ambaye hana uwezo wa kusema ni kumdhulumu na kumdhalilisha mwanadamu. Walkalami alfasih almubin, na ni mwenye maneno yaliyo fasaha yaliyokuwa wazi. Ibtada Allahu ta'ala khalqahu min tin, Allah amelianza umbile la mwanadamu kutokana na mchanga au kutokana na udongo. Thumma ja'ala dhurriyatahu min sulalatin min ma'in mahin, kisha akakifanya kizazi chake. Thumma ja'ala dhurriyatahu min sulala, kutokana na maji yaliyochomolewa. Sulal ni yale khulasa, maji yaliyochomolewa, vyakula tulivyokula ikachujwa vikachujwa, ndio yakapatikana nutfa. Min sulalatin min ma'in mahin. Sulala ni mchujo unaotokana na maji dhalili. Ma'in mahin ni maji dhalili. Idh khalaqa Adama min tinin biyadihi, pale Allah alipomuumba Adam kutokana na udongo kwa mkono wake. Wanafakha fihi min ruhihi, na akampulizia roho yake. Wa khalaqa minhu unthahu Hawaa, na akamuumba Allah kutoka kwa huyo Adam mke wake ambaye Hawa. Tutakuja kuona ndani ya Qur'an Hawa alayha salam ametokea wapi? Waallamahu asma, Allah akamfundisha Adam majina. Wa asjada lahu malaikata as-sama, na akawasujudishia au akawataka wamsujudie Adam malaika wote wa mbinguni. Fasajada almalaikatu au fasajada kulluhum ajma'un, wakasujudi malaika wote illa iblisa aba, isipokuwa Iblis pekee ndiye aliyekataa kumsujudia Adam alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo huyu ndiyo Adam na huyu ndiyo mwanadamu, sharafahu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza. Sasa nadharia ya kusema kwamba Adam asili yake alikuwa ni nyani ni kumdhalilisha binadamu, lakini pia ni kumdhalilisha yule aliyemuumba mwanadamu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wadhkur ya Muhammad, kumbuka ewe Muhammad. Idh, hiyo ni dharf ambayo imetanguliwa na fi'lun mahdhuf, kuna kitendo kilichoondoshwa. Wa idh qala ay wadhkur idh qala, kumbuka ewe Muhammad aliposema rabbuka, mola wako mlezi, lilmalaika, kuwaambia malaika wote, hakuna aliyebaki mpaka Jibril alayhi salatu wassalam. Aliwaambiaje? Inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kumfanya katika ardhi kiongozi. Ja'ilun fil ardi khalifa. Na aya hizi twende nazo vizuri sana leo, kwa sababu tutaona mbele huko Adam alayhi salamu katiwa peponi, mara katolewa peponi, kaasi maisha yake. Mwenyezi Mungu anasema inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa hiyo kumbe pale peponi yalikuwa ni mapito tu, sio sehemu ya istiqrari kwake. Sababu tangazo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linasema inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kujaalia katika ardhi kiongozi. Nukta ya kwanza tunayoipata, binadamu hapa katika ardhi ni kiongozi, kaletwa ili awe mtawala wa ardhi, aitawale ardhi na vilivyomo katika ardhi. Vyote vilivyomo katika ardhi vinaongozwa na mwanadamu. Ardhi, milima, miti, wanyama, kila kitu kipo chini ya utawala na uongozi wa mwanadamu. Qalu, malaika walipoambiwa hivyo na Allah tabaraka wa taala wakasema, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Qalu, wakasema malaika baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaambia inni ja'ilun fil ardi khalifa. Na hapa pia pana angalizo. Mwenyezi Mungu ndiyo khaliqul makhluqat, ndiyo muumba wa viumbe. Aliamua kumuumba Adam alayhi salatu wassalam. Kwa nini awaambie malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa? Anataka kusema Mwenyezi Mungu, ukiwa kiongozi huwa na tabia ya kuwashauri wale watu wako wa karibu, usikurupuke tu. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa na uwezo wa kuumba bila ya kuwaambia malaika. Kwani hao malaika kamshauri nani? Wameumbwa na Allah, kabla hawajaumbwa Allah alimshauri nani? Hapa pana darsa la kushauriana katika majambo, usikurupuke tu. Qalu, wakasema malaika, atajalu fiha, unataka kujaalia katika hiyo ardhi, man yufsidu fiha, yule atakayefanya uharibifu ndani ya ardhi.
Wayasfiku dimaa, na atamwaga damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, na hali ya kuwa sisi tunakutakasa na tunakuhimidi, tunasema subhanallahi wa bihamdihi. Kama kuabudiwa tunakuabudu lailan wa nahara, usiku na mchana, kwa sababu malaika hawana muda wa kupumzika, hawana muda wa kula, kusema pengine labda hivi sasa kidogo wamesimama ibada wameenda kula. Hawaendi chooni, hawana muda wa kula. Lailan wa nahara, wa nahnu nusabbihu bihamdik, na hali ya kuwa sisi tunakutakasa na tunakusifu. Qala Allah tabaraka wa taala akasema kuwajibu malaika, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninayajua yale ambayo nyinyi hamuyajui. Nyinyi mnaangalia upande wa uharibifu tu, lakini kuna na upande mwingine, kuna maslahi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakiwa ajulikane katika ardhi. Ili ajulikane lazima alete viumbe watakaomtambulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi tu mkamnaabudu nyinyi tu, tunataka ile ibada iwe mutaaddi, yani ivuke. Hivyo nyinyi tu mnamsabihi Allah Subhanahu wa bihamdihi, nyinyi tu. Sasa tunataka dunia imtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watakuja watu watakaojifanya kwamba wao ni mabeberu duniani, wamjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Tabaraka wa Ta'ala akawaambia, inni a'lamu, mimi ninajua, ma la ta'lamun, kile ambacho nyinyi hamkijui. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, idh qala rabbuka lil malaikati inni khaliqun basharan min tinin fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Qur'ani ili uwe mfasiri na uifasiri vizuri Qur'ani, unatakiwa zile ayati, usichukue aya moja tu, kwa sababu siyaki ya aya zimekuja katika miundo tofauti tofauti. Hapa Mwenyezi Mungu anasema inni ja'ilun. Katika aya nyingine Allah anasema idh qala rabbuka lil malaika inni khaliqun bashara. Kumbuka aliposema Mola wako kuwaambia malaika, mimi nataka kuumba kiumbe bashara. Kiumbe huyu min tinin, anayetokana na udongo. Kwa hiyo asili yetu sisi ni udongo. Adam alayhi salatu wassalam ameumbwa kutokana na udongo, na sisi kizazi chake tumetokana na maji ya uzazi, lakini bado tunabaki katika asili ya udongo. Na ndio maana tukizikwa mtu anaoza, anapotea pale. Ukienda baada ya muda humkuti tena, kashachanganyika na asili yake. Allah anasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Minha ay min turab au min al-ard, kutokana na hii ardhi tumekuumbeni. Wa fiha nu'idukum, na ndani ya ardhi tutawarudisheni. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutoka ardhini tutawatoweni kwa mara nyingine. Kwa hiyo anayejua kwamba ameumbwa kutokana na udongo hawezi akabisha kufufuliwa, kwa sababu anazikwa kwenye ardhi, ametoka katika ardhi, atazikwa katika ardhi na atatolewa tena kwa mara nyingine ndani ya ardhi. Kwa hiyo qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah aliposema kwamba inni khaliqun basharan min tin fa idha sawaituhu, nitakapomfanya sawa sawa, kashakamilika, wa nafakhtu fihi min ruhi, na nikampulizia roho yangu, faqa'u lahu sajidin, poromokeni kwa huyo binadamu hali ya kuwa ni wenye kusujudi. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kusema kwamba sisi ni bora kuliko malaika.
Ile amri ya Allah, faqa'u lahu sajidin, malaika wamsujudie Adam alayhi salatu wassalam, ni dalili kwamba sisi ni bora kuliko malaika. Na ndivyo suratu Al-Isra inasema, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Walaqad karramna bani adama, kwa hakika watoto wa Adam tumewatukuza dhidi ya viumbe wengine wote. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura nyingine anasema, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, na kwa hakika tumemuumba mwanadamu, na al-insana hapa ni Adam alayhi salatu wassalam. Walaqad khalaqna al-insana, al-insan huwa Adam abul bashar, kwa sababu aya maelezo ya mbele yanatukataa sisi wengine, hatukuumbwa kwa udongo ikiwa ni asli. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, na kwa hakika tumemuumba Adam kutokana na mchanga original, kwa maana sulala, khulasa safi kabisa, min tin, ya udongo, udongo super, sio tu udongo wowote ule, udongo super kabisa. Thumma, kisha baada ya kumuumba huyu Adam abul bashar, ja'ala naslahu, thumma ja'ala naslahu au thumma ja'alnahu nutfa, kisha mwanadamu tukamfanya ni tone la maji, tone la manii, nutfa, tone la manii, fi qararin makin, fi qararin makin, iliyo katika matulizano yaliyo madhubuti. Mfuko wa uzazi ndo qararin makin. Mama anatwanga, anaruka na ujauzito wake, mtoto hatoki. Thumma ja'alnahu fi qararin makin, kisha tukamjaalia huyu mwanadamu huyu katika matulizano yaliyo madhubuti. Ataenda kisimani mama, atarudi, anatwanga, nguvu za kupiga mchi, lakini huoni kwamba leo mtoto katoka kwa sababu mama alitwanga sana. Thumma ja'alnahu fi qararin makin. Qararin makin, kwamba mfuko haukuwa kama vile mfuko uliotoboka ikawa sanazi zinadondoka. Qararin makin. Thumma khalaqna an-nutfa alaqatan, kisha khalaqna an-nutfata, tukaiumba ile maji ya uzazi, tone lile la manii, alaqa, tukaliumba kuwa pande la damu. Fa khalaqna al-alaqata mudgha, tukaumba pande la damu mudgha. Mudgha ni kijinyama ambacho kama Big G unaweza kukitafuna, ndio mudgha. Fa khalaqna al-mudghata idhama, tukaumba katika hili pande la nyama mifupa. Fakasawna al-idhama lahma, na tukavisha juu ya ile mifupa nyama nyingine. Kwa hiyo kabla ya mifupa kulikuwa na nyama kwanza, alafu ikatiwa mifupa, baada ya mifupa ndio ikavishwa nyama nyingine juu ya mifupa. Fakasawna al-idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha tukamuumba kiumbe mwingine kabisa kutoka nutfa, pande la damu, mudgha, idham, katoka mtu mwingine kabisa, anaongea na mambo yake na hivi na hivi, mtemi. Thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu mzuri mno wa kuumba. Sisi tupo msikitini hapa, lakini kila mmoja na sura yake, hakuna anayefanana mwenzake. Hiyo ndio fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Kama ingelikuwa ni mwanadamu angetufanya wote sawa sawa sura zetu, lakini mtakaa watu milioni 100, kila mmoja pale na sura yake na mambo yake na akhlaqi zake, tabia zake. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha anafunga mlango wake, thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, kisha nyinyi baada ya harakati zote hapa katikati mtakuwa na mambo hapa, mtadhulumiana hapo, mtafanya kazi na hivi na hivi na hivi, lakini thumma ba'da dhalik lamayitun, kisha baada ya harakati zote hizi nyinyi ni wenye kufa. Thumma innakum ba'da dhalika tub'athun, Kisha nyinyi baada ya hapo mtafufuliwa. Kwa hiyo nimezileta aya hizi ili kuonesha kwamba mwanadamu hakuwa nyani. Qur'ani inaonesha kwamba mwanadamu, hii ndiyo sistimu aliyopita katika kuumbwa kwake. Tunarudi katika aya ile ili tuone maneno ya shekhe anasemaje. Wa idh qala rabbuka lilmalaika wadhkur ya Muhammad, kumbuka ewe Muhammad aliposema Mola wako mlezi lilmalaika, kuambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kujaalia katika ardhi kiongozi, ai kwa maana yakhlufni fi tanfidhi ahkami, atakayekuwa badala yangu katika kuzitekeleza hukumu zangu, fiha, ndani ya hiyo ardhi. Yakhlufni fi tanfidhi ahkami fiha. Kwa hiyo mwanadamu hapa katika ardhi hatakiwi kutengeza sheria, anatakiwa asimamie hukumu na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ameletwa hapa kuja kuzitekeleza hukumu za Allah, si kutengeza sheria. Kwa sababu mwanadamu alivyo hawezi akajitengezea sheria mwenyewe, ni lazima awepo wa kutengeza sheria yeye azitekeleze. Na ndio maana kila siku mataifa utakuta yanabadilisha katiba, tia viraka tu. Kila pale anapoona hili halina maslahi kwake, anabidi abadilishe ili aweze kuwatawala watu. Lakini sheria za Mwenyezi Mungu hazikubali viraka, sababu zimekamilika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, haikubali kiraka. Hakuna utaratibu kwamba kuna mabadiliko ya katiba, kwa sababu Qur'ani inaendana na maslahi na maisha ya mwanadamu na uhalisia wa mwanadamu. Lakini kwa sababu akili ya mwanadamu ni kasir, akili yake ni pungufu, leo utapitisha jambo fulani likawa sheria, lakini baada ya muda linaonekana hili halifai, lazima lifanyiwe mabadiliko. Sababu gani? Akili za wakati ule wa mwaka 61 si wa sasa, ni lazima ziendane na akili za sasa. Kwa hiyo yakhlufuni fi tanfidhi ahkami fiha, atakayekuwa badala yangu katika kuzitekeleza hukumu zangu ndani ya hiyo ardhi. Wa huwa, na huyo khalifa mwenyewe Adamu alayhi salatu wassalam, ni Adam alayhi salatu wassalam. Qalu, wakasema malaika, ataj'alu fiha man yufsidu fiha, ya Rab, unataka kujaalia katika ardhi yule ambaye atakayefanya uharibifu, bil maasi, kwa kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini malaika walisema haya? Atajalu fiha man yufsidu fiha. Kabla ya wanadamu kuwepo sisi ulimwenguni, tulitanguliwa na majini. Majini wametutangulia sisi kuishi hapa ardhini, lakini majini walifanya uharibifu mkubwa sana, walimwaga damu nyingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatuma malaika kama tutakavyoona, wawatoe katika hii ardhi, wakawafukuza katika hii ardhi, wakawakimbizia milimani huko na kwenye jazair, kwenye visiwa huko baharini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumuumba Adam, malaika wakalikumbuka hili, wale majini kule walifanya uharibifu na hawa nao wakienda itakuwa hivyo hivyo tu. Na ndio maana wakasema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa ay yuriquha bilqatli, wa yasfiku dimaa, na watamwaga damu au wamwage damu, ay yuriquha, na wataimwaga damu, bilqatli, kwa mauaji, kwa kuuana, kama faala banu ljinni, kama vile walivyofanya watoto wa jini. Majini waliletwa wakafanya uharibifu huo. Wakanu fiha, walikuwepo majini ndani ya hiyo ardhi. Falamma afsadu, walipofanya uharibifu majini katika ardhi, arsala Allahu alaihim almalaika, Mwenyezi Mungu akawapelekea majini malaika, fataraduhum ila aljazairi waljibali, wakawafukuzia kwenye milima huko na kwenye visiwa huko. Kwa hiyo hii inataka kusema kwamba maelezo ya malaika yalikuwa yameangalia ile hali ya majini. Wa nahnu nusabbihu, na hali ya kuwa sisi tunakutukuza, mutalabisina bihamdika, hali ya kuambatanisha na Sifu kwa maana naqulu subhanallahi wa bihamdihi, tunasema utakatifu ni wa Mwenyezi Mungu na kila sifa njema ni zake. Wa nuqaddisu laka ay nunazzihuka amma la yaliqu bika. Wa nuqaddisu laka, na tunakutakasa, nunazzihuka, tunakutakasa na kukuepusha, amma la yaliqu bika, na kile ambacho kisichofanana na wewe. Sheikh anasema fallamu zaida, hiyo lamu hapo imezidi kusema kwamba nuqaddisu laka, ilikuwa iwe nuqaddisuka biduni lam, nuqaddisuka. Kwa hiyo lamu ni zaida, lakini pia wal jumlatu hali wa nuqaddisu laka, na hali ya kuwa tunakutakasa. Wao, hiyo jumla ni jumla halia. Sasa ikiwa sisi tunakutakasa, ay fanahnu ahqqu bilistikhlaf, sisi bwana ndo tuna haki ya kutufanya viongozi kuliko hao. Hawa wanakuja kumwaga damu tu. Sisi fanahnu ahqqu bilistikhlaf, sisi ndo tuna haki zaidi ya kuwa viongozi katika ardhi. Kwa hiyo hapa tunajifunza kumbe wivu katika uongozi upo. Hata malaika walituonea wivu sisi. Sasa sikwambii sisi kwa sisi, sisi kwa sisi ni jambo ambalo lipo zaidi. Ukimkuta mtu mwenzako ana uongozi, wewe nafsi inauma, bora ningekuwa mimi. Haikuanza leo, tokea malaika alayhi wassalatu wassalam. Qal ay qala ta'ala, Allah akasema, wa idh qala rabbuka lil malaika qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Qala, lazima ujue hii qala kasema nani? Ay qala ta'ala, Allah ndiyo aliyesema hapa, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua kile. Mwenyezi Mungu hatoumba kiumbe, lan yakhluqa rabbuna khalqa, Mola wetu hatoumba kiumbe akram alayhi, aliyemtukufu kwake, minna, kuliko sisi. Malaika walijiona wao ndio watukufu kuliko kiumbe mwingine yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataumba kiumbe bora kuliko wao. Wala a'lam, na Mwenyezi Mungu hatomuumba kiumbe mjuzi mno kuliko sisi, haiwezekani. Kwa nini? Lisabqina lahu, kwa kumtangulia kiumbe, sisi tumemtangulia. Lakini pia waruuyatina ma lam yara, na sisi kule kuona kwetu yale ambayo huyo kiumbe hajayaona. Sisi tuna tukufu zaidi kuliko atakayekuja mwingine. Sisi tumetangulia, tunayajua mengi, tumeyaona mengi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kuumba kiumbe aliyekuwa bora na mjuzi zaidi kuliko sisi. Fakhalaqa Allahu ta'ala Adama min adimi al-ardi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuumba Adam kutokana na mchanga wa ardhi. Adim ni wajhiha, huu mchanga wa juu juu, sio ule wa chini. Adimi al-ardhi. Kwa hiyo sababu ya kumuumba Adam ni maneno ya kujifakharisha malaika kwamba wao ni bora, wao ni wajuzi zaidi, wao hivi na hivi. Fakhalaqa Allahu ta'ala Adama min adimi al-ardi ay wajhiha, Allah akamuumba Adam kutokana na mchanga wa ardhi ule wa usoni wa juu juu. Bi an qabada minha qabdatan, kwa kuchukua katika hiyo ardhi teko, qabda, kwa kuchukua katika hiyo ardhi chukuo, min jamii alwaniha, kutoka katika rangi mbalimbali. Udongo wa kingunja, kingunja udongo mwekundu, kingunja lugha ya pwani, udongo mwekundu, udongo wa mweusi, mweupe, wa mfunyanzi kama dhahabu. Ndiyo maana unakuta sisi tupo tofauti tofauti. Kuna Mchina, Mchina si mzungu, mzungu si Mwafrika, Mwafrika sio Mwarabu, Mwarabu sio Mjapani. Kwa sababu gani? Tumetokana na adimi al-ardi ambayo imechukuliwa qabdatan minha min jamii alwaniha, rangi tofauti tofauti. Wa ujinat bil miyah, ukachanganywa na maji. Kwa udongo wote ukachukuliwa ukachanganywa na maji. Sasa ndo anatengenezwa Adam alayhi salatu wassalam.
Wa ujinat bilmiyahi almukhtalifa, ukachanganywa na maji tofauti tofauti. Kwa hiyo hata maji yaliyotumia kuuchanganya huu udongo, udongo wenyewe tofauti tofauti na maji yake pia tofauti, sio maji aina moja. Wasawahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dongo lile akaliweka sawa sawa. Wanafakha fihi ruh, akapulizia katika lile dongo roho. Fasara hayawanan hassasa, akawa kiumbe hai mwenye hisia. Fasara hayawanan hassasa, akawa kiumbe hai mwenye hisia. Baada an kana jamada, baada ya kuwa ni dude tu pale gumu kama jiwe tu, likaja sasa akaanza kuwa mwanadamu. Sasa baada ya kukamilika hili, ndio ile kule katika Suratul Isra, Suratul Insan, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Wanasema baada ya kufunyangwa funyangwa Adam, ikawa malaika wanapita hawajui kitu gani, wanaona tu dongo limekaa pale, wanapita wanakwenda wanarudi, wanapita wanakwenda wanarudi, hawajui kitu gani, mpaka alipopuliziwa roho. Sasa kumbe kuna kiumbe hiki. Kwa hiyo kiumbe kikaanza harakati zake baada ya kupuliziwa roho na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada tu ya kupuliziwa roho ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Sababu ya Adam kufundishwa ni kuvunja nadharia ya malaika ya kujiona kwamba wao ni a'lam min Adam, kwamba wao ni wajuzi zaidi kuliko Adam alayhi salatu wassalam. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha, Allah akamfundisha Adam majina yote. Usije ukauliza na kompyuta, kullaha, kul katika zile alfadhu al-umum, sawa bwana. Haiwezekani baba yetu asijue kompyuta tuijue sisi. Kullaha. Wa'allama Adama al-asmaa, Allah akamfundisha Adam majina kullaha, ay asmaa al-musammayati, majina ya venye kuitwa. Asmaa al-musammayat, majina ya vitu vyenye kuitwa. Kullaha, vyote. Kamfundishaje? Bi an alqa fi qalbihi ilmaha, kwa kumtupia katika moyo wake ilmu. Ilmu majina, elimu ya vile vitu ilitiwa tu. Hii kapewa Adam alayhi salatu wasalam. Sisi hatuna. Usikae ukasema mimi sisomi bwana, utapewa kama Adam. Wewe utafute. Kwa sababu imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Adam alayhi salatu wasalam baada ya kuumbwa akaambiwa nenda kwenye kundi lile la malaika ukawasalimie. Maamkizi watakayokujibu kule ndiyo maamkizi yako wewe na kizazi chako. Adam akaenda akawatolea salamu malaika, assalamu alaykum. Aliishia hapo. Wao wakamjibu wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo kuna vitu vimezidi hapo, wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndio maana ulama wanasema mtu wa mwanzo kutafuta ilmu alikuwa ni Adam. Alitoka pale alipo akawafata malaika. Hakuna ilmu ya kumpelekea mtu nyumbani kwake. Ile ilmu kwamba mwalimu anaona mimi na watoto wangu ndio kunisomeshea nyumbani, wala hawezi kupata ilmu, sababu alilmu yu'ta wala yati, ilmu inafatwa, ilmu haimfuati mtu nyumbani kwake, si nidhamu ya ilmu. Kwa hiyo Adam alayhi salatu wassalam alikwenda kwa nafaru minal malaika kwenda kujifundisha salamu tu, wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo waallama Adama al-asmaa kullaha, allama, Allah akamfundisha Adam majina yote, ay asmaa al-musammayat, majina ya vile vinavyoitwa, kullaha, yote, bi an alqa fi qalbihi ilmaha, kwa kumtilia na kumtupia ndani ya moyo wake elimu ya hivyo vitu. Thumma aradahum ala almalaika, thumma aradahum ala almalaika, kisha Mwenyezi Mungu vile vitu vile akavidhihirisha kwa malaika. Nyinyi si mnasema mnajua sana kuliko Adam, na mnasema mimi siwezi kumuumba kiumbe mjuzi.
Basi haya vitu hivyo nitajieni, hiki kitu gani, hiki kitu gani, hiki kitu gani. Thumma aradahum, kisha Allah akavidhihirisha, akadhihirisha hivyo vitu ambavyo Adam kafundishwa majina yake. Alividhihirisha wapi? Ala almalaika, kwa malaika. Ay thumma aradahum ay almusammayat, kisha Allah akavidhihirisha vile vyenye kuitwa. Wa fihi taghlibu aluqala, na ndani ya maelezo hayo kuna kushinda wenye akili, kwa sababu ilikuwa isiwe thumma aradahum, alasmaa ni muannath, ilibidi iwe thumma aradahunna, lakini aradahum kwa sababu hapa kilichozingatiwa wengi vilikuwa ni vitu vyenye akili, wenye akili ni wengi kuliko vitu vingine, na ndiyo maana ikawa thumma aradahum, kama ilikuwa kule katika suratu Yusuf, inni ara fil manami la inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum. Pale lugha ilikuwa haitaki raaituhum vipi? Inni raaitu ahada ashara kawkaba, mimi nimeziona nyota 11, washamsa walqamar raaituhunna. Lakini ilikuwa raaituhum kwa sababu pale walikuwa wanazingatiwa watu, watoto wa mzee Yaqub na mwenyewe mzee Yaqub na mkewe wanamsujudia Adam, na ndio maana Qur'ani haikuabir raaituhunna, ikawa raaituhum, nimewaona hao ni watu. Na kweli baadaye alipoenda Misri wakaja watoto wa ndugu zake wakamporomokea. Kwa hiyo thumma aradahum, kisha Allah akayadhihirisha yale majina ya hivyo vitu vyenye kuitwa, ala almalaika, kwa malaika. Faqala, akasema Allah, ay faqala lahum tabkitan, Allah akawaambia malaika hali ya kuwalaumu. Aliwaambiaje? Ambiuni bi asma'i haula, haya akhbiruni, nipeni habari, nielezeni majina ya vitu hivi, maana nyinyi mmesema mnajua zaidi na Mwenyezi Mungu hawezi kuumba kiumbe anayejua kuliko nyinyi. Sasa ambiuni bi asma'i haula, akhbiruni. Qala lahum tabkita, akawaambia kwa kuwalaumu, ambiuni bi asma'i haulai, akhbiruni, nipeni habari, nielezeni, bi asma'i haulai almusammayat, majina ya hivi vinavyoitwa. In kuntum sadiqin, ikiwa ninyi ni wa kweli, fi anni la akhluqu a'lamu minkum, kwamba eti mimi siwezi kumuumba kiumbe mjuzi zaidi kuliko nyinyi, au annakum ahqqu bil khilafa, au nyinyi eti ndo mna haki zaidi ya kuwa viongozi kuliko Adam. Hapa tunafundishwa tuwe na taadhima na adabu katika elimu, usije ukajifanya unajua sana. Wanasema man gharaba an-nas dakhaluhu, mwenye kuwachekecha watu kuna siku na watu watamtia katika chekecho. Wewe soma maarifa yako kicha machache tu, alhamdulillah, najua udhu wangu basi. Usije uka malaika hawa wanakwamishwa hapo. Ambiuni bi asma'i haula in kuntum sadiqin, niambieni majina ya vitu hivi ikiwa nyinyi ni wa kweli kwamba nyinyi ni wajuzi zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo ilmu si jambo la kujifaharisha na kujitambia kwa watu, ukatukana watu, mimi ninajua. Ukiona kiburi kinakujia, rudi katika ile aya, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, basi pale pale unarudi nyuma. Ukiona unaojua wewe unatafuta sehemu ya kujificha. Vizuri bwana. Sasa anasema shekhi hapa, wajawabu sharti dalla alayhi ma qablahu. Ile in kuntum sadiqin inataka jawabu sharti, ikiwa nini wa kweli. Anasema wajawabu sharti, jibu la masharti, jibu la sharti hilo, in dalla alayhi ma qablahu, hilo limejulishwa na yale maelezo yaliyokuwa kabla yake. Ambiuni bi asma'i haula'i, ndio jawabu sharti hiyo. In kuntum sadiqin ambiuni bi asma'i haula. Vizuri bwana. Ikiwa ninyi ni wa kweli, nipeni habari ya majina ya vitu hivi. Kwa hiyo jawabu sharti limetangulia. Sawa? Qalu, malaika wakasema, subhana tanzihan lak, utakatifu ni wako, umetukuka ya Rabbi, anil i'tiradi alayka, Anil i'tiradi, umetakasika. Anil i'tiradi alaika, na kukuona umekosea juu yako, kwamba ile kutoka kumuumba Adam sisi tulikuwa wewe umekosea, kama sisi ndio tulikuwa na haki. Subhanak, umetakasika Mwenyezi Mungu. La ilma lana, hatuna ilmu sisi, illa ma 'allamtana, isipokuwa kile ulichotufundisha. Na hiyo ni mimbabi tawadhu, katika mlango wa kunyenyekea. Hii ni lugha ya kuonesha kwamba wewe si chochote si lolote katika ilmu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Subhanak, utukufu ni wako, umetukuka ya Rabb. La ilma lana, hatuna ilmu sisi. Kwa hiyo ni hatari kwa mtu hapo wewe uliza kila kitu tu. Uliza kila kitu vipi bwana? Hatari Sheikh. Usiseme uliza kila kitu. Imamu Malik, Imamu Dari al-Hijra, alipelekewa maswali 40. Kuna mtu katoka huko mbali kabisa kaja Madina tu Rasulillah kwa Imamu Malik kumuuliza masala. Wanasema masala 40, kajibu moja tu, 39 hakujibu. Na akamwambia yule aliyemuuliza, nenda huko kwenu kawaambie Maliki hajui. Nenda kasema kwamba huko kwenu kwamba Maliki haya 39 yote haya hajui. Kwa hiyo ilmu sio kitu kwamba anaweza naweza. Jibu kile unachokiweza, usichokiweza kielekeze kwa wanaojua. Na ndio maana Qur'ani ikatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua. Kile usichokijua waulize, unachokijua kitumie. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa tamko la tawadhu, la unyenyekevu. Usije ukajihadhirisha mbele za watu. Wewe umesoma kitabu kimoja, kuna mtu kasoma vitabu 100. Sasa utajipima kitabu kimoja chako na mtu na 100. Wewe umesoma mwaka mmoja, kuna mtu ana miaka 21 hapo darasani. Utajipima. Kwa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Utakatifu ni wako Mwenyezi Mungu. Hatuna ilmu sisi isipokuwa kile ulichotufundisha. Na Qur'ani sasa Mwenyezi Mungu katika ilmu anasemaje? Wama utitum minal ilm illa qalila. Elimu yoyote mtu atakayejiona anayo basi ajue hilo kidogo sana, tena qalilan, kidogo sana, sio kidogo tu, kidogo sana. Wama utitum minal ilm, na hamkupewa nyinyi katika ilmu illa qalila, isipokuwa sehemu ndogo tu. Kwa hiyo kibri katika ilmu hakitakiwi. Kwa hiyo anasema subhanak, utakatifu na utukufu ni wako. La ilma lana, hatuna ilmu sisi, illa ma allamtana iyyahu, isipokuwa ile uliyotufundisha. Innaka, hakika yako ya Rabb, anta, wewe. Hiyo anta wanasema ni taakidun lilkaf, sababu ile innaka yenyewe ndani yake ina anta. Hii anta imekuja kwa taakidi, kusisitiza tu, sawa sawa na kule wa qulna ya adam uskun anta wa zawjuka aljanna, anta litakid, sababu ile uskun yenyewe ni fi'lu amri, ndani yake ina anta, dhamiru mustatir bana, na dhamiri iliyojificha pale, ambayo yenyewe ndio inabeba maana ya fa'il, lakini hii anta hapa imekuja litakid, kuisisitiza ile kafu. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka, hakika yako anta, wewe si mwingine. Ndo kazi ya taukidi hapo, kuna ila wewe tu. Alalim, mjuzi mno. Alhakim, mwenye hikma. Alladhi la yakhruju shay'un an ilmihi wa hikmatihi, ambaye la yakhruju shay'un, hakuna chochote kinachotoka an ilmihi, kikatoka katika ilmu ya Allah ikawa Mungu hakijui, hakuna. Wa hikmatihi, na hakuna chochote kinachotoka katika hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baada ya kukiri malaika na kujiona kwamba wao hawana ilmu na Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kumuumba kiumbe mwenye ilmu zaidi kuliko wao, ndipo akasema ya Adamu ambiuhum, Adam, hebu watajie majina. Wameshindwa hao, mtihani wamefeli. Sasa ambiuhum bi asma'i haula. Qala, akasema Allah, ay qala ta'ala, ya Adamu, ewe Adam, ambiuhum, waeleze malaika, ay ambiil malaika, waeleze malaika bi asmaihim, majina ya hivyo vitu, ay almusammayat. Bas Adam baada ya kupewa amri hiyo, fasamma kulla shay'in bismihi, akakiita na kukitaja kila kitu kwa jina lake. Huu muogo, hii gari, hii baskeli, hii pikipiki, hii nyumba. Fasamma kulla shay'in bismihi wa dhakara hikmatihi, sio tu kataja jina na akaeleza hikma yake. Hiki kimeumbwa, jina lake hili, hikma yake hiki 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 hiki, kikiwa hiki hakipo, hasara yake hii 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 hii. Kataja jina lake na hikma, kitu ambacho inawezekana wewe na mimi tukaulizwa maswali tukashindwa. Unaweza ukaulizwa, kwa nini unasoma? Kwa nini unasoma? Sema ninasoma ili nipate cheti. Kwa nini ukipata cheti inakuwaje? Nipate kazi nzuri. Halafu ukishapata kazi nzuri inakuwaje? Unakuwa unafika pahala huna cha kusema. Lakini Adam alayhi salam akataja jina la kila kitu na hikma yake, kwamba hiki Mwenyezi Mungu kakiumba kwa hikma moja, mbili, tatu. Kwa hiyo anasema fasamma kulla shay'in bismihi. Adam alayhi salam akakitaja kila kitu kwa jina lake, wa dhakara hikmatihi, na akaitaja hikma ya hicho kitu, allati khuliqa laha, hikma ambayo kimeumbiwa. Kwa nini Allah kakiumba hiki, kwa hikma gani? Kaieleza. Falamma anba'ahum biasma'ihim, Adam alayhi salam alipowaeleza malaika majina ya hivyo vitu, qala ta'ala lahum muwabbikha, akasema Allah mtukufu kuwaambia malaika hali ya kuwalaumu, alam aqul lakum, je, sikuwaambieni mimi? Sikuwaambia? Maana nyinyi mmeshindwa kutaja jina majina hivi vitu. Adam kaweza. Alam aqul lakum, sikuwaambia, inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, mimi ninajua yale yaliyojificha mbinguni na ardhini. Ghaiba ay ma ghaba fihima, yale yaliyofichikana mbinguni na ardhini. Wa a'lamu ma tubdun, na ninayajua yale ambayo mnayoyadhihirisha. Ay ma tudhhiruna min qawlikum, yale mnayoyadhihirisha katika kauli yenu. Atajalu fiha man yufsidu fiha. Mwenyezi Mungu anataka kusema hapa yale maelezo ya kusema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, waliyadhihirisha, lakini kilichokuwa moyoni mwao ni ile kusema kwamba Mungu hawezi kumuumba mjuzi zaidi kuliko sisi. Na vizuri eh? Kwa hiyo Allah kajua dhamiri yao ilikuwa nini. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza akasema neno lakini silo analolilenga, kilichokuwa moyoni kingine. Kweli kama biashara hii ukifungua utafanikiwa, kumbe lengo lake upoteze pesa tu, ashajua kwamba wewe huwezi ukaendesha biashara hii. Kwa hiyo dhamiri nyingine, anachokushauri kingine. Kwa hiyo wa'lamu ma tubduna, na ninayajua yale mnayoyadhihirisha, ai ma tudhhiruna min qawlikum, kile mnachokidhihirisha katika kauli yenu kwamba atajalu fiha ila akhiri alaya, tajalu fiha man yufsidu fiha. Lakini pia wama kuntum taktumun, na ninakijua kile ambacho mulikuwa mnakificha, ay tusirruna min qawlikum, mnachokificha katika ile kauli yenu kwamba la yakhluqa akrama alayhi minna wala a'lam, kwamba Mungu hatoumba kiumbe mtakatifu kuliko sisi wala mjuzi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kafichua yale yaliyomo ndani ya nyoyo za malaika. Allahu akbar. Natamani tusimame kwa sababu hii aya maelezo yake marefu, na hapa tuna aya tumeziandaa zinafika 5 sasa, na muda wenyewe unakimbia na wengine wanakwenda mbali. Ninafikiri tusimame hapa ili tuje kuanza wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba Wastakbara wa kana min alkafirin, kwa sababu hapa na masala ya Ibilisi, pana masala ya peponi hapa na kutolewa peponi. Kwa hiyo haya masala yanatakiwa yaijumuishwe pamoja. Tukianza tukiyakatishia kati, tutakuwa tumefanya dhulma, na tukisema tuyaendeleze mpaka mwisho tutafika saa 12, tunaweza tukafuturu hapa msikitini na wakati wa maftari hakuna. Kwa hiyo ni vizuri tukasimama hapa insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubariki kwa kidogo tulichokizungumza. Allahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، ورب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. الله أكبر. سيد.